Na ndiko naua muziki yetu.
Kwa nini sasa?
Yaani unakutana gisi msanii kwa anatengeneza fan base yake mkitoto kitoto tu. Mkitoto kitoto tu. Mambo afuatilia siku. Tanzania wafanyi party kila siku.
Ah, kwa kawaida.
Sawa, Uvira ndio walikuwa wa kwanza kwanza fanya party. Party hayakuwa kama dunia. Tutawafuatilia.
Uliyemwambia situambie, ametuambia tusikwambie kwamba ametuambia, na sisi tunakwambia usimwambie. Naitwaga Samba Kane Ojiri kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya herufi tatu ambayo ni MWK TV, Mwana Wekaya TV. Utaratibu wetu ni ule ule, endelea kushow love kwa kusubscribe, una like, una share, then una drop comment, na kwenye comment unahakikisha kabisa unakuwa unatuambia unatufuatilia ukiwa wapi. Maua yako yako mengi ambayo nimeandaa special kwa ajili yako wewe ambaye unaendelea kufanya hivyo. Ukweli uko hapa ni show ambayo kwa mara nyingine tena tupate good time ya kupiga mastori kibao na moja kati ya mwamba kwenye industry ya muziki Uvira ambaye ni gwiji kwa njia moja ambayo unaweza ukasema hivyo, anajulikana kwa jina la Force Gave, le mwami mwenye mwingine, Mr Gave. Karibu sana Mr Gave ndani ya MWK TV. Karibu sana.
Yeah, ni hai.
Safi sana.
Sawa.
Sawa kabisa.
She.
Sheikh Khan. Karibu sana ndugu yangu.
Ni sawa.
Sawa sana, habari za masiku?
Hapi amani.
Amani kabisa.
Yeah.
Ah, siri ya mafanikio ni nini Gave? Una nawili nikiangalia saa, cheni mkononi, yani uko full, simu yako ambayo unatumia. Gave, kweli mziki tu au kuna vitu vingine viko nje ambavyo hatuwezi kuvisema hapa?
Ni kusema kwanza ni kushukuru Mungu kwa kila jambo, na pili mi najua ni mziki na japokuwa kuna mengine tofauti, na siri kubwa ni kujiamini tu.
Sasa hivi Gave, unakuwa mzaliwa wa wapi?
Yeah. Uvira.
Hapo Uvira.
Yeah.
Sawa.
Mzaliwa wa Uvira.
Kwenye kabila tuna tatizo kabisa, mbembe kabisa mwenyewe, waele mnyonga.
Iko wazi hiyo. Original. Mwenye anasirika jitundike kumsalaba.
Hamna mwenye hasira, hakuna mwenye hasira. Sawa. Kuna vitu vingi ambavyo nataka leo tuongee ambavyo na imani kubwa ukweli utautoa wewe.
Okay.
Tunaanzia kwenye issue nzima ya wewe na Briana.
Yeah.
Wewe na Briana bado ni wapenzi au mmeshaachana?
Kwa nini?
Hilo sio swali la kuwa na ukakasi kwenye kujibu Gavi. Yaani ilikuwa ni jibu liko nje nje. Ndio wala hapana.
Sababu kila interview kila mara mpaka Briana, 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 Briana. Sasa nauliza sasa kwa nini kuna vitu uliona tofauti haviko sawa?
Ndio kuna vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi ya kuwa maybe mmeachana kwa sababu ule ukaribu wenu hatuuoni tena kama tulivyokuwa tunazoea.
Amna. Kuachana na hayo kwanza, ni mshikaji.
Tukiachana na mapenzi ni mshikaji.
Ni mshikaji.
Sawa.
Kwa hiyo hakuna kitu kinaweza kututenganisha. Hata tukue yae. Unaelewa? Ikibidi kuwa pamoja, tunakuwa pamoja. Lakini saa hizi kila mtu yuko busy. Unaelewa? Mimi naamka asubuhi naenda kazini. Uitere mpaka sezere, narudia nachoka naenda nalala. Na naye ataamka asubuhi anaenda school ama alienda makazi kwenye mashamba.
Sasa.
Sasa muda ndio unakuwa kuna mapenzi ya kitoto saa yote.
Ya, sasa hivi yuko chuo ndio. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba hata mapenzi yakiisha urafiki unaweza ukabaki?
Urafiki en fait hakuna kitu kinaweza kututenganisha sana. Hakuna.
Kwa hiyo ndoa inaweza kaja muda wote.
Tu kwenye safari ya unatakiwa mambo ya ndoa ni vitu ya kukaa unafikiria unafanya nini, kujipanga sana na wengine. En fait saa hizi kwanza idea tu tunapeana wote wawili ni ya kutafuta pesa.
Sasa.
Ni ya kutafuta pesa, ndio maana tunajipiga ngambo na ngambo. Yeye anakimbia huku, mimi nakimbia huku, anakimbia huku, anakimbia huku. Akipata hivi, nilipata hivi. Akipata hivi, nilipata hivi.
Sawa sawa.
Poa poa.
Tulikuwa na President Yaro, na alikuwa anakaa hapo hapo, akaonyesha kwamba unampoteza Briana kwenye mziki. Kwa maoni yake, anamaanisha kwamba unampoteza Briana kwenye mziki, sio yule Briana wa zamani. Wakati sisi na baadhi ya watu wadau wa mziki wengi wanapenda connect dot kwa Briana anaonekana kupiga hatua baada ya wewe kuwa karibu naye, ila yeye amekataa katukatu kwamba wewe unampoteza Briana. Kwa upande wako wewe, ukweli uko wapi kati ya kumpoteza Briana au kumsaidia kupiga hatua?
Kwanza ni kujua nampoteza kivipi. Yeye siko manager wake juu nimpoteze, nimkatalia sitoi wimbo. Hamna, sio kumpoteza mtu, sitoi wimbo, sifanye. Mimi iko free na mimi niko baadhi ya watu ambao namsukuma sana, toa wimbo, toa video kali.
Yeah.
Mimi niko baadhi ya watu. Sasa ukiniambia nampoteza mimi sielewi. Mbona iko tu, hakuna mwana anapotea, iko tu anafanya vizuri sana. Fa video ya bien, nyimbo ya bien. Sasa anapotea yeye.
Sasa tuzungumzie kazi halisi ambayo ni mziki. Sasa hivi Gave unaonekana unakuwa mtu wa vijembe sana kwenye mitandao. Yaani unakuwa unaposti sana wakati ni vitu ambavyo tulikuwa tuvizoi kwako. Sasa hivi mtu akikukua tu unaruka. Mtu akikuchokonoa tu huna muda kumkalia kimya, unakwenda. Hii ni nini? Una hasira na nini? Nini makasiriko umeyatoa wapi? Kwa sababu hatukuzoea hivi.
Yeah. Ni kweli kabisa kuna utofauti, watu wanaona utofauti sasa Gave tunayemjua na siku hizi mbili kama yeah. En fait na malengo yangu.
Sawa.
Na malengo kama mawili matatu. Mengine siwezi nikasema, lakini ya kwanza ni kuchangamsha game. Game kwanza ni lazima ichangamke, wachokonoa wachokonoa.
Sasa.
Na pili na malengo yangu. Na malengo yangu ambayo siwezi nikaisema. Siku nitayatimiza na nitaacha.
Sasa ushawahi kumiliki peji ya udaku? Kwa sababu tunaamini peji za udaku ziko nyingi sana. Hizi peji, na asilimia kubwa imeanzishwa na wasanii. Huu ni utafiti ambao nimefanya. Asilimia kubwa peji za udaku zilianzishwa na wasanii, baada hapo watu wengine ndio wakajitokeza.
Yo.
Lakini vipi kwa upande wako? Ushawahi kumiliki peji ya udaku?
Hamna, sijawahi kumiliki peji yoyote na sijawahi kujipendekeza kwenye peji kutaka kujionyesha mimi ndo msafi kuliko wengine. Kama peji ikiwa ya udaku iko sababu ya kutusapoti sisi wote. Yaani sio lazima mpaka kujipendekeza kuonesha wengine hawafanyi kuliko wewe. Ndio maana peji zote za udaku ni za kwetu. Sikijisikia kusapoti zina sapoti. Sijawahi
Lakini kuna muda unalalamikaga kuwa hawakusapoti kama wengine.
ndo amna, sijawaiaga kulalamika kunisapoti kama wengine. Nalalamikaga kusapoti nje.
Sasa hivi wamehamia sana nje, ndio.
Hiyo ndio kosa. Lakini kumsapoti mtu unaweza kumsapoti Innocent Buddha, si mind, ni Uvira, ni mafuri za kwetu.
Sawa sawa. Ndio. Bado ni mtoto wa nyumbani.
Yeah.
Ndio.
Ukisapoti Professor Mairo, unasapoti Dennis Classic, ni mafuri ya kwetu.
Ndio.
Sasa ukisapoti nani, unaweza sapoti kila saa.
Na Harmonize. Kajala.
Paula alianguka, wewe huyo Paula huyo. Angalia sasa page zingine sehemu haziko hivyo.
Sehemu hazipo, ndio.
Unaelewa? Bukavu kwa mapeji, mimi huwezi ona wanaposti kule, sio kila tukio. Tanzania kwenyewe wako na maudaku sana, ushaona wamposti Fally.
Ni ngumu.
Ni vigumu sana sasa.
Labda uwe na tukio na msanii wao.
Sasa hiyo ni kutokujua vitu. Hiyo tu tunafanya ni shobo. Ni shobo. Nisikudanganye, saa hizi tuko tunaangaliliwa sana Uvira.
Uvira tunaangaliliwa sana.
Yeah.
Kivipi? Mimi siamini hilo.
Saa hizi tunaangaliliwa sana Uvira.
Kivipi? Gave, naomba unithibitishe tunaangaliliwa kivipi?
Mimi kuna msanii nilikutana naye mkubwa. Kuna msanii nilikutana naye mkubwa, siwezi kumtaja.
Wa wapi? Usimtaje jina ile, tuambie ni msanii wa wapi?
Tuliongea naye kwenye simu.
Ni wa nchi gani au ni wa mji gani?
Ni wa Tanzania.
Sawa.
Unaelewa? Ni wa Tanzania.
Au huyu atakuwa ni H Baba.
Hapana, sio Chibaba.
Baba si mshikaji wako, si mlikuwa naye juzi kati?
No, Chibaba tulikuwa naye Burundi.
Ndio.
Huyu naongea hapa ni tuliongea naye kwenye simu.
Sawa.
Yeah. Yaani saa hizi jina ya Uvira sio geni.
Sio ngeni, ndio.
Kwa watu yani wanaiona sana. Na ambazo zinasaidia kuonekana sana ni hizi page za udaku.
Sawa.
Sasa kipindi tunaposti sana kule wanachanganyikiwa ziko sehemu gani?
Kwa sababu tuna base sana kwao.
Tuna basic sana kwao. Sasa hizi ziko Kasulu, ziko wapi?
Kwa wanakuwa na hizi ni za kwetu.
Sasa ndo sasa nikia kuelewa unaonewa, huyu alikuwa ake anatoka ke Muluyenge, alipata njiga, anafungua page.
Ziko buzebazeba.
Bahati nzuri napita na upepo, like nyingi pa, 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 basi anasimama vile.
Like nyingi ndio.
Inatakiwa wao mapeji za udaku wanapewa elimu.
Hata maformation itatusaidia sana. Tunapoa mapata maformation. Ile mapeji ya udaku ni nzuri. Ni nzuri, lakini tukue na objectif. Kama ni vya kwetu ni vya kwetu. Mimi niko ya regretter pourquoi biko wa négliger muziki ya kwetu. Et pourtant ba nje biko wanaogopa.
Wanaangalia ndio.
Mimi nashangaa hii muziki ya kwetu bangi négliger ka 2015 14, mais saa hii yenye basani bako wanakuwa serious, mais unashangaa unakutana wengine wao waambie hatuko serious. Kukuwa serious ni haya. Kukuwa serious si ndio hii unataka kufanya vingine vyenyewe watu biko wanafanya. Pourquoi wa nje wafanya video za hivi?
Ndio.
Hii video za hivi ni haya. Na mimi kutokuwa serious ndio inafaa ngoma kali, twende kumtoni ya Mulongwe ni filme. Twende kwa kioski kwa kula mabenye ni filme. Shani unafanya fanya tu wako serious.
Ili mradi viende.
Ni filme na simu. Ni filme. Mais saa hizi msanii wa Uvira anajua na bei ya makamera.
Ndio.
Anajua hauzi ni shoot na hii kamera, hauzi ni shoot juu hii.
Kwamba ni ndogo hii ya.
Tuko serieux, tuko na objectif. Sasa ukisema tuko serieux nakuwa tusielewi.
Tuturudi nyuma kidogo, umezungumza kama sasa hivi Tanzania wanakuwa wanatuangalia.
Watu angalia hata Burundi.
Hata Burundi of course. Hata Kalemie mara mwisho ulisema hapa mpaka yule mdada anakuja kuwekeza kufanya promotion hapa kwa sababu muziki wetu unafika kule.
Yeah.
Sasa hivi kwa Tanzania nataka tubezi hapo. Ni mara kadhaa mlikuwa mnaenda Tanzania, Dar es Salaam, mnafanya collab.
Okay.
Umeenda umefanya na Mr Blue, Brianna amefanya na Barnaba muda mrefu sana, na wengine wameenda, hata Sapologwano ashafanya na Stamina. Kwa nini sasa nyinyi ambao mlitangulia hamkuitangaza Uvira pande za Bongo Flava, sasa hivi Sapologwano ndo anakuja kuitangaza? Nyinyi mlikuwa wapi?
Unaona, mi sikuwagi na amini sana kama kolabo ndio naweza katangaza mtu wa mafasi. Maana mtu kutangaziwa ama watu kujulikana ni muda na upepo, kishatimia tu unajulikana hata usifanye kolabo.
Oh yeah.
Ndio maana mie vitu ya makolabo havikuwa kivina nani sana. Bo, ni nzuri.
Ndio.
Sasa mimi unaweza kufanya kolabo na kolabo isisikilike.
Inawezekana.
Sasa watakujua.
Inawezekana.
Kwa hiyo ni bahati, unaweza kufanya kolabo hapo mfano piko dada wa Burundi alifanya kolabo na Fally Ipupa.
Ndio.
Tuchaka sikia hapa.
Hapana.
Kine tuchaka sikia. Sawa. Inabakia si vitu.
Ndio, aliwahi kufanya na Fally.
Mais alifanya juu itangaze imtangaze Afrika.
Ndio.
But unaona mfano. Hapo hata nyinyi napiga makelele ma media tu nafasi yote, kama upepo wa kukutana hauwezi ukaenda. Hiyo nakuwa naiamini sana. Ndio ni collab unaweza kufanya juu ya connection nini. Sasa kuzi collab unaenda unaitafuta. Unaenda unatafuta collab, banakuchukulia poa sana.
Unavyoenda kuomba collab.
Unakutana wanakuchukulia poa. Ukiomba collab unampa chake, mnashuti, utampa na kuposti, après hapo maisha pale. Mais ile negligence ingali tu.
Ingani.
Mais collab ya ile alikuona anakutext, bro, turudie remix. Tunafanya biashara, wewe unakula 40%, mimi nakula hivi.
Sasa mimi nakula sasa.
Hiyo Innoss'B waifanyaka.
Ndio. Kwa hiyo tuamini kwamba iliandikwa kwa Sapologwano ndo anaweza kafanya hiki.
Unaelewa?
Yaani ulikuwa ni upepo ulimdondokea Sapologwano basi.
Ni upepo wake, bahati yake. Na wasikudanganye. Sasa Pologwano njoo anafanya banaona Uvira.
Wewe unaliamini hilo. Ila kuna ambao hawapendi kusema hivyo.
Sana.
Kwa nini Sapologwano? Kwa nini asiwe wewe? Kwa nini asiwe yeye? Kwa nini asiwe mwingine?
Mimi naiamini hiyo sana. Juu mimi najua Watanzania sana.
Ndio.
Ni watu wanapenda kufuatilia kitu kama biko na habari. Na hivyo alifuatilia. Huo tena kwa interview mtangazaji kwa uliza Kivu Uvira, Uvira ndio kuna kwaka wana muziki. Sasa bwana iko labo zetu. Sasa anaanza kuangalia sasa, kumbe shakaimba na Stamina.
Na Stamina ndio.
Kumbe shakaimba sasa bantu jua. Ndio TV za kabambi pale bantu jua pia tuka makolabo. Tufuata kolabo, tufanya pale bali tuposte biashara pale bila banapoteza pale. Haiko kututangaza.
Hivi ushatamani wewe?
Kututangaza, juu tutangaziki ni kujipambania na kuaminia vyetu tu.
Sawa. Hapo hapo. Hivi ushatamani, ushakuwa na kale ka mimi basi ndio ningekuwa Sapologwano bwana.
Ha?
Ushatamani ile mimi ndio ningekuwa Sapologwano kwenye hiyo opportunity.
Amna,
Kwa sababu kuna wasanii ambao mimi nishasikia fununu wanatamani wao ndio wangekuwa Sapologwano kwa upepo huu.
siwezi nikatamani, maana mi najua maisha sana, naielewa maisha. Ikifika siku ya mwenzako ni mwenzako tu. Na hata utamani, hata ufanye mfumo za ule mwenzako haiwezi vikabana. Yaani ilikuwa ni mfumo wake na akapata chance yake. Mi nilifurahi paske kupitia yeye dogo Wengine wataonekana. Ah, huyu Uvira. Sasa angalia hivi akiandika Uvira, ba Uvira watakuya.
Watakuja ndio.
Una ni wa Uvira, una ni wa Uvira, ndio ndio tuangalia.
Sasa
Ndio avantage pale.
mawasiliano yako wewe na Sapologano yakoje?
Ni mdogo wangu.
Mnaongea?
Akinikumbuka mnaongea, tukikutana tutaongea bien. Bon petit frère.
Neno moja kwake, hebu mwambie neno moja kama mdogo wako ambaye ameonekana kuchangia kwa njia moja ama nyingine kuitangaza Uvira kwenye sekta mzima.
Ni watu hawaelewi muziki wa sasa. Lakini kile alichokifanya kilikuwa cha muhimu sana kwenye muziki wetu.
Lakini kuna watu wamemtukana ujue.
Kutangaza Uvira. Hamna, hiyo ni ujinga, wivu. Ilikuwa muziki ya leo ni upepo papa.
Kuna page nyingi zimepostiwa na sasa.
Hata ni vya bongo abatukukopie, twende hivyo hivyo. Ndio muziki ya leo, twende hivyo hivyo, komba tunabalomba komba.
Baba na vya uongo.
Haina tatizo, sio vya leo.
Ya.
Hauwezi enda bila hivyo. Hivyo tu mi en vrai dire mimi nisikia muziki, nikasikia muziki sasa mimi na ma copyright, bile vile ni byenu vile.
Kwa unaamini kabisa kama hakuna copyright kati ya
Bon, mie kwa size siwezi nikaongea copyright parce que tuko tunaimba muziki, tuko tunarudilia. Kila melody shakapigiwa. Kila muziki ushakapigiwa.
Hakuna kipya. Hakuna kipya.
Kwa hiyo hiyo tu accès alipata hiyo na kuresire ile vichwa ile. Tungienda hivyo hivyo sie wote nyuma ya petit. Mutukome. Mutukome tungivuma maiva. Me unakutana na roho mubaya. Ah, jua nini petit? Ah, ingekuwa mie tu, ingekuwa mie tu. Sio bien.
Sawa sawa.
Sio bien.
Sawa.
En fait, ile ilikuwa bien. Ilikuwa bien sana. Sisi tulikuwa ingeenda mubezi kiki. Tuipeleka vile vile.
Kwa ilikuwa ni nafasi nzuri sana.
Tukaenda mu vile, oui, tungeenda vile vile.
Dennis Classic ni mtu ambaye kila mara anaonekana kama vile anapenda kukuattack.
Yeah.
Mpaka mara mwisho aliwahi kusema wewe ni nguruwe boy. Hivi uliwahi kufuatilia ile interview alivyokuita nguruwe boy?
Okay. Anitumiaga video.
Ndio ukaona.
Yeah, nikaona.
Unafanyaga nini Dennis lakini?
Hamna, kawaida tu.
Kwa nini akuite nguruwe boy? Kwa nini asikuite Simba boy? Minyama ambayo inakuwa na hadhi. Nguruwe ni mnyama mchafu ambao hauna hadhi, na kwetu sisi mashehe tunaona kama ni miayushu.
Nikusamee tu. Maana wajua walitendalo.
Ukikutana naye huwa baada ya pale ushakutana naye?
Sana tu. Nakutana naye sana, tunacheka.
Na unamwambiaje sio ukikutana naye?
Ha?
Ukikutana naye unamwambiaje Dennis?
Au namwambia ongeze ingine, tafute ingine.
Mwami kweli?
Yeah, tafute ingine. Si mimi naongeaga tu limoya tu. Siku yangu tu, siku nalewa.
Ukilewa ndo unampandia.
Yeah. En fait, nilikuwa naelewa. Sio kila kitu huwa unakuwa unavalavala pale. Pia kitu kingine mtu anaweza akasema jua apate ka fasi na yeye na nini kawaida.
Kwa hiyo unaamini kwamba Dennis anaweza katafuta upepo kupitia wewe?
Nani mwezi tafuta upepo kupitia mimi?
Sasa kuna ambao hawezi kutafuta upepo kupitia wewe.
Kila mtu kama iko nijue tafuta upepo kupitia mimi.
Tofauti na Dennis kuna mwingine? Tofauti na Dennis muone mwingine.
Bote vya unajua.
Mimi ambaye namjua ni Dennis ambaye kwa sababu vyake vipo nje nje.
Kuacha ba Joa Flex banani bale kizazi kyote kitafuta upepo kupitia mimi.
Wale tayari wale ya ndio. Na ambao wanafanya vizuri mpaka sasa hivi.
Na bado wanatafuta upepo kupitia mimi.
Bado wanatafuta mpaka sasa hivi.
Mimi nikikufa hapa si utaona kisi upweke itakuwa mwai mwingine. Si mafuriko. Ndio mnaanza ndio mnaanza ya bila.
Ukifa unaenda na vyako. Ukifa unaenda na vyako na waliobaki wanaendelea na vyao. Hey.
Ndio nawaambia.
Ndio kweli.
Hamjui kama mimi niko na vyote.
Kwa hiyo ukifa muziki wa Uvira unakufa.
Ndio unakufa libo. Yeye si shakufa hivi. Si unakufa malote.
Sasa hapa
Siandike date.
ndio naandika, lakini mbona interview itaishi?
Problème tu siwezi kufa sai. Mais andika date. Niyo kweli. Yaani bote venye biko juu waonekane fo wapande kwa mabega yangu.
Sawa sawa.
Yeah, hiyo ukatale uitike hiyo. Najua ninatafuta kuonesha hivyo. Mie mtu akisha nikera sana, ofete mimi nakuwa na roho ya sijui kuvumilia. Na muziki naomba uvumilivu sana. Na ndio maana hata kipindi hata kila kitu changu chote natafuta milikiwa na mtu, mimi sitakuwa nacho. Nikimaliza objective yangu niko nayo itamilikiwa. Na ndio nakutana mtu akishanikera na mblock nisione. Juu nikiaona ya kwanza ya pili nitareplike.
Unaweza
Nitareplique nisione na kublock tu. Na kublock tu na kublock tu na kublock. Ndio unakutanaga sasa, unaona mtu anakuataki vile na mwenye mpaka unaanza regret, niko mwibi juu ya nini?
Sawa.
Niko mwi muziki juu ya nini? Na mwenye mngisemaga naye anapata fursa ya kukutukana. Unaelewa sasa, mpaka kuwe na roho ya uvumilivu. Sio kwa fuatana vile nyo mtu bankwa busy, unaachia ngoma, unaachia tu kule. Banajijua kule, watatukana, wafanya mnajijua. Pigo publication mwanaweza publier nasema hii na attack na batanitukana, batajijua.
Mm.
Sitasoma hata commentaire hii.
Moja.
Zitakuwa 100, zitakuwa 150, mnajijua. Après 3 jours mnasahau.
Ndio. Na maisha yanaendelea.
En fait ni hivyo.
Sasa.
Bote kumgongo yangu na mpaka sasa juu mimi sikuwa na muda wa kufuatilia afanya hivi, huyu alifanya hivi, huyu alifanya. Eske huyu aenda mu studio?
Mm.
Mais sasa kuko wasanii wampigia ba producteur. Fulani hayakuya imba mu studio, atatoa nyimbo siku gani?
Ah, hakuna msanii ambaye anaweza kufanya hivyo Gave. Hakuna msanii ambaye anaweza kufanya hivyo.
Mimi sisemai uongo.
Msanii gani sana anaweza kufanya hivyo?
Si wako mingi.
Ah, mtaje jina, msanii gani anaweza kufanya hivyo?
Hapana, hapana. Siwezi taja jina.
Ha?
Wako mingi. Mbona yatoa nyimbo? Mbona yafanya hivi?
Yaani mtu ateseke kwa sababu hujatoa nyimbo.
Mbona yafanya hivi?
Msanii ateseke kwa sababu
Na kuuliza programu ya mstudio, na kuuliza ile ngoma yake ya mstudio iko wapi? Bako.
mambo yako mengi.
Hao ni jua kimi.
Ah, wewe sasa Forza Gave wewe. Eh.
Sasa unakutana unaelewa, ni kwangu mkubwa. Nilitangulia nikutaniwa, ifo ikuwe hivyo tu.
Ukubwa wa jalala wengine.
Jalala ya ifo ikuwe hivyo, ifo wanaangalia vile malgré utaditumula mule me baniangalia sana.
Sawa sawa.
Mimi sibangalia sana.
Wewe na Tina Magambo mnakuwa na mawasiliano gani?
Tunachatigi sana. So mimi ni mtu wa utani.
Yeah.
Napenda kucheka, kumtania. Mimi napenda kumtania sana.
Sasa.
Tunaongeaga lakini sijui kama ni urafiki, sijui kama ni urafiki sio urafiki, ushikaji sio ushikaji.
Yaani mna mawasiliano mazuri tu.
Sana, sio mbaya sana.
Sawa sawa.
Kwanza nina deni yake natakiwa kwenda kumtizama.
Tulikuwa naye hapa. Ah, sawa, kwa sababu ni ndio amejifungua of course.
Yeah.
Tulikuwa naye hapa na tukapata nafasi nzuri ya kupiga interview ya kizazi sana. Na alisema bila umbambamba, bila matashtiti, kwa kujiamini kabisa kuwa wewe ndiye msanii mkubwa kwa sasa mjini Uvira.
Of course.
Ah, Forza Gave.
Sasa wewe unaweza tia nani?
Ah, mimi sikubaliani na hiyo. Wako wengi kina Dennis Classic ya kina nani huyu Professor Mairo, Sapologwano ndio huyo saizi wa moto, kuna kina Junior Jeda, kina King Knife, ni wasanii wakubwa.
Yo.
Lakini kwenye namba moja akakutaja wewe.
Of course.
Unaamini kabisa wewe ndio msanii namba moja Uvira?
Nitajie basi wewe.
Ah, nimekutajia listi iko ndefu, tukisema tutafute wasanii wakubwa namba moja.
Mtaje sasa wewe.
Ah, wewe ndio nimekuuliza wewe.
Yaani afande wa maneno ndio namba moja.
Kwako ndio namba moja. Kwako ndio namba moja.
Bo. Namba moja ni mie.
Sawa sawa.
Namba moja ni mie. Na alafu zile zingine namba mwe mnahesabia mwepeki.
Kama wewe ni namba moja, hebu tuambie namba mbili.
Lakini sijui mbili.
Ah, unatakiwa ujue.
Sijui mbili.
Kama wewe ni namba moja Forza Gave, namba mbili unatakiwa umjue.
Kama mimi ni namba moja.
Namba mbili ni nani?
Brisexy Briana.
Namba tatu.
Namba
Namba tatu.
3.
Unaleta mapenzi kwenye kazi Gave.
Mapenzi kwenye kazi yaje?
Princess amekujaje kwenye hii issue?
Si ni msanii?
Ah, ana class yake na ya wanawake kule, tunaweza tukamweka kwa wanawake wenzia anawaburuza.
Sio msanii. Yeye sio mtu. Sio mtu.
Ni mtu na ni msanii na ni msanii mkubwa na anafanya vizuri.
Juu ni mwanamke tu.
Tena mkongwe.
Afu unatia Professor Mairo.
Na wengine unaishia hapo au listi tuendelee
Hiyo ni liste yangu mimi.
yako? Kwa wewe ndo namba moja.
Yeah, afu unatia pale.
Unakubaliana na Tina Magambo.
Yani ukishatoa sasa Brisexy Briana pale. So sasa ni mwanamke, maana wewe mlitaja pale ndio unamtesa nyuma yangu.
Na Mairo Baba Shilling.
Yeah.
Kwa sababu siku hizi mnakuwa mna mawasiliano mazuri.
Sababu ilikuwa hivyo tokea miaka ya nyuma gisi muziki ulikuwa. Yeah.
Sasa, yaani mpaka mtu awe msanii mzuri kwako wewe, awe msanii mkubwa, unakuwa unaangalia vigezo gani?
Mtu awe msanii mkubwa ani prove.
Akuprove.
Ani prove kwanza ku fan base ya kwake. Kama anaweza fanya show nzuri tofauti ya hapa. Naelewa. Na Afanye nini? Afanye hiti. Unaelewa? Maana hiti zinamfanyaga mtu kuwa mkubwa. Anafanya hiti ambayo inaenda sana. Sasa ukiangalia kwa hivyo vyote, nani mashaka fanya hiti kunishinda kutoa gansolizo? Nani shaka fanya hiti ya kabambi kumshinda? Pengine wanapita na maupepo ya Mungu.
Hiti kumshinda nani? Kushinda wewe, kumshinda wewe.
Kushinda, kunishinda. Yeah.
Wewe una hiti gani ya ajabu? Niambie hiti yako ya ajabu ambayo unahisi hii haijawahi kupinduliwa hii.
Na hiti gani ya ajabu? Babu babu. Ishapinduliwa. Nyimbo ilienda bila YouTube, bila WhatsApp, bila Facebook.
Enzi zile.
Sisi nakwambia sasa.
Sawa. Sawa. Ni ya moto, ilikuwa ni nyimbo. Hata leo ukiicheza kwenye show, amsha amsha.
Ya, mpaka leo inafaa vizuri.
Profesa Mairo ana wimbo wake ule wa kesho, hata na yeye leo Profesa Mairo ule.
Wapi? Ya wimbo wake ya kesho ifanyaga vizuri, hawezi kukatia na hit song kama babu babu mwisho. Hii inakuwa nini sasa?
Hit song ni hit song tu Gavi. Yaani nyimbo ikihiti inakuwa hiti.
Si ndio inasema hit song ni hit song. Sasa ukianza sasa hesabia hit song sasa utachoka sasa kuhesabia zangu sasa.
Wewe huyu.
Utachoka kuhesabia zangu sasa. Juu ukitia kesho tunatia ule wange. Tunasema hesabia.
Mafuriko. Sawa. Tuzungumzie sasa project zako katika ile kumalizana na wewe. Sasa hivi tunaona unakuwa unawekeza sana kwenye video. Tukiangalia Kijingijingi ni moja kati ya video ukiangalia ina quality, inakuwa na vigezo ambavyo ukiona unasema oh my god, this is video.
Yeah.
Na ya Mungu mengi ni kama umeshuka tena viwango, wakati tulitarajia baada ya Kijingijingi pawe kitu kingine kikubwa zaidi. Target ilikuwa ni nini?
Ya Mungu mengi ni video nzuri sana. Maana script ya video ilihitajika kwa vile.
Kwa wimbo ndio ulilazimisha kwa.
Wimbo ndio ililazimisha, lakini iko na gharama.
Ndio inaonekana.
Iko na gharama sana. Kwa hiyo mimi ikikuwa tuna gharama, yani pale ni video kubwa sana.
Yeah.
Ni video kubwa.
Sio yale mapicha picha yale.
Hapana, hiyo ni video kubwa maana iko na gharama. Tena gharama nzuri sana.
Sasa.
Tena kusema video zote mie za hii mwaka nazithamini sana. Ni video ambayo nawekeza. Na kitu kiki kinafanya kuwekeza kwenye muziki. Muziki wa leo ni video. Kama unataka mpewe heshima, mfanye video watu wanaangalia na wanaangalia mwingine kwenye mko, isio Uvira.
Sasa.
Ndio utapewa heshima, ndio tufu kuwekeza kwenye video. Maana video ndio zinakuuza na kuuzisha. Lakini kupenya wimbo kawaida juu ni nzuri, ni bahati. Lakini video ndio nakuona uko serieux huyu. Uko serieux huyu.
Sasa.
Sasa.
Goi goi, tumeona mapicha picha upo na H Baba. Video vipi, ipo tayari au bado?
Video ipo tayari.
Unatoa.
Tulishutigi video ipo tayari. Sema sasa hivi ndio mimi niko kwenye music. Ndio niko kwenye ulimwengu wa music. Kwa hiyo najua kutoa muziki ni project. Haiko kutoa muziki sio unaenda mu studio leo leo producteur nipe muziki yangu.
Sio umelala umeamka umeachia.
Naanza sikumiana muziki yangu ilitoka ni project. I $600. Nitaenda location hapa.
Hivi kuna nyimbo ushaga kumaliza $600?
Iye. Mbona iko kidogo $600?
Sasa una hela kwa sasa ushakuwa na hela kabisa $600 kumaliza kwenye muziki.
$600 ni hela.
Gavi. $600 sio hela kweli?
Mimi nafanya show ya $1000 kisha ningoje $600.
Gavi unaita dharau bwana. $600 sio hela kweli Gavi?
Mimi nafanya show ya $1000 na nani?
Tutafika hapo kwenye show. Tuko kwenye video yako.
Unaelewa? Sasa nilikuwa nasema nini tena pale? Video?
Video kwa sio kukurupuka tu kuachia kazi.
Ah oui, projet. Projet. Sasa hizi muziki ni projet kabisa. Hapa kutoa tu muziki papa papa. Hali ya hewa iko hai, tunaipeleka aje, tunaifanya aje, tunaifanya aje, sasa la muziki. Ndio muziki iko sasa.
Sasa.
Haiko ile unaenda tu na unakiwa unatoa muziki. Hapana.
Sawa. Umetangaza kufanya party hivi karibuni na baada ya hapo watu wakawa wanaleta maneno kuwa unafuatilia, unaiga kwa kuwa fulani kafanya na wewe lazima ufanye. Hivi umefuatilia mambo ya kufuatiliana umeanza lini Gavi?
Erabo iko na show mu stade ya Kalundu. Mimi nikishatangaza na mimi mu stade. Kisha wengine walikuwa washatangulia akasema nafuatilia.
Unamfuatilia.
Na Erabo ishakuwa shafanya party. Si ndoka mpati ya Nova Kimende.
Ndio.
Ilikuwa party, ilikuwa sombe.
Ilikuwa party.
Butoto iko mingi mkichwa. Na ndiko naua muziki yetu.
Kwa nini sasa?
Yaani unakutana Gisi msanii kwa anatengeneza fan base yake mkitoto kitoto tu. Mkitoto kitoto tu. Mambo yafuatilia sasa. Tanzania wafanyi party kila siku.
Ah, kawaida.
Sawa, Uvira ndio walikuwa wa kwanza kwanza fanya party. Party hayakuwa kama dunia.
Hapana, hapana.
Tutawafuatilia. Sasa
Na Nova ndo wa kwanza ambaye tuliona party ya Nova ndio ilikuwa ya kwanza. Lakini hatujasikia Nova anasema mimi ndo wa kwanza.
ni mtoto, ile ni mtoto. En fait,
Na kwa nini wa kwanza sisemi mimi ndo wa kwanza, mwingine ndo aje kusema kwanza?
ndio inakwambia ni juu mie nilisema.
Tatizo ni nini?
Ni juu mie nilisema mpaka mimi niseme. Ni juu mie nilisema, alisema hivi. Pa, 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 alisema hivi. Pa, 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 pa. Ndio angekuwa Nova ndio alisema. Hapo ingekuwa kitu.
Wangekaa kimya.
Sasa ni mtoto, mimi nakuwa na consider sasa mtoto, nakutana sasa mimi nasoma na kusoma makomando, nakutana mtu mzima tu na akili yake anakuya tu yo anafuatilia. Yo anafuatilia mtu mzima. Sawa una.
Sawa sawa.
Fuatilia, mimi fuatilia vinakuwa
Na baada hapo ni kama vile umesitisha, umeona wamekuattack sana ukasema mimi sitafanya tena party.
papa ndafanya party, tena itakuwa party ya ajabu sana.
Ah, sasa usinifokee Gabi, vitu sisi tunaongea tu rafiki yangu.
Hii party sitaacha rasha kwa mwingine. Tafanya party. Hakuna mwanza niambia nisifanye vile najisikia.
Ah, kwa sababu tuliona kama spidi inashuka.
Papa mwenye atasirika anajitundika kumsalaba. Niko na prepare lunch, kama itakuwa album itakuwa EP.
Na ipiwa utakwambia unafuatilia.
Na nini?
Ipiwa tuseme unafuatilia.
Natia hivyo hivyo. Kisha mwenye anasirika haina problem, mwenye anasirika anajitundika kumsalaba.
Utakachokifanya tu utakuwa unafuatilia. Kufa tu fila cha moto tutakiona.
En fait, kuko unaona problem watu wanashindwa kuelewa. Kuko tunaweza kuwa na idea moya, mais tusitumikishe kusiku moya. Naweza kuwa na projet ya kufungua kioski na wewe uko nayo.
Ndio.
Kisha wewe unaanza na mimi nakuja nafungula, mnasema nakufuatilia.
Mashimo.
Et pourtant nakuwa nayo tu naikala tu naweza fanya hiki. Juu si tunaviona na sie.
Kwa sababu issue ya party nakumbuka hata kwenye party ya Nova ulianza kusemea pale pale nakumbuka. Na wengine walikuwa hawajafanya party.
Mimi nakuwa wazi sana. Mimi nakuwa wazi. Hiyo ya kusema kufuatilia ni kutokujijua, ni utoto, kuhangaika en fait. En fait kuhangaika. Hakuna mwenye anaweza kanifunza kitu mu muziki. Sasa mimi mtu anafuatilia muziki, wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya hivi. Si wote tu tunajiinspire sehemu.
Ndio.
Sasa ukikuya sasa wewe ndio wa kwanza kuanza fanya kitu Uvira. Unapotosha watu. Huwa unapotosha, unatia fan base yako ba bete. Habana akili sawa. Unakia tu unafuatilia. Unafuatilia. Sasa kwa si mtoto hiyo.
Una fake base.
Yeah, mtoto unaharibisha.
Wengine wanasema.
Unaharibisha kabisa.
Sasa.
Sio mzuri. Kwa elewa.
Sawa, tumalize na hili. Naomba ili iwe short and clear. Mapenzi ya wewe na Briana ni kick, ni skendo, ni upepo tu ili muonekane mpo katika hali ya kuwazima wengine, kwa sababu ni mpaka sasa hivi ndo couple ya wasanii ambayo imedumu muda na watu wanaiongelea, lakini kuna ambao wanaamini mpaka sasa kuwa ni kiki ambayo mmeitengeneza ili tuwe tunawaongelea, muishi kwenye midomo yetu. Leo naomba uongee ukweli, ndio jina ya hiki kipindi. Ukweli uko hapa. Ni mapenzi ya makweli au ya mabongo? Bongo yako.
Isha hiyo kiki ishachukua muda wa miaka ngapi?
Haya, takriban miaka miwili mitatu sasa hizi.
Mshakaona kiki ya hivyo. Mungu anataka kujua ukweli na Mungu na mnaona ukweli ndio hii. Sasa unataka kujua ukweli hai.
Ndio utuambie.
Hakuna kiki. Hakuna kiki. Hakuna kiki kabisa. Na wala tuwezi tengeneza kiki juu ya kumpoteza mtu. Sisi tunaweza kumpoteza mtu. Mtu kupotea ni mpango wa Mungu. Ni hiyo tu.
Sasa.
Yeah, tuna uwezo kabisa. Hamna kiki.
Sasa.
Yeah.
Kidogo leo umenifafanulia, umenipa zile zinaitoga za uso.
Maliza swali zote. Nyingine?
Okay. Nani Gave na nani yule Nova Kimende. Collab yenu vipi? Ishakamilika au bado? Hii kwa sababu uliitaja nilikuwepo. Lazima tule sahani moja. Na nikikutana naye lazima nimuulize.
Mimi niliongeaga. Na mimi nikiongea naongea.
Kwa hiyo itafanyika au imeshafanyika?
Niliongeaga. Haijafanyika. Na mimi niliongeaga, yani itafanyika tu akiwa tayari.
Tulionaga pale zile ilikuwa tayari ulikuwa ushapiga vitu vyetu nini kana uso.
Mimi silewaki.
Mimi napenda kufurahi. Na sifurahi yaki kumgongo ya mtu, niuzie niuzie, nikienda furahi ni pesa yangu.
Sasa Fursa Gave, kwani tushakwambia kwamba unakuwa na kumgongo wa mtu Fursa Gave mpaka utuambie? Si tunajua tu kama.
Juu kuko mtu akikuona unaenda unakunywa pombe anafikiria huko mlevi. Hapana, mimi ni msanii uko tofauti sana na wenzangu. Tofauti sana.
Ushatuambia ndio msanii mkubwa, lazima uwe tofauti.
Yeah, tofauti sana. Nikienda na kunywa na lewa yangu, pesa yangu, iko makuta yangu. Na ikunywa bien, ndio mimi naendelesha nafanya vyangu.
Kwa hiyo project itakuwepo tu.
Project itakuwepo, isikuongeaga mulevi, mbona pia sialewaga ni sahau vya nilifanya.
Sawa sawa.
Na kunywaga tu ili steam, naweza kunywa ni furahi, napendaga kufurahi sana.
Sawa sawa.
Ya, baada ya hapo ni kumsubiria. Sasa hapa tunafanya nani video na Bellamy.
Bellamy ndio tunaona.
Ya, tuna wimbo na Bellamy. Hakuna chochote. Ni ile tu nilimpatia masharti video kali, na ndio tulifanya video kali kweli kweli.
Naona mapicha picha.
Ya, audio nayo itakuwa nzuri.
Naona mapicha picha.
Nafikiri utaibarikia siku za usoni.
Kama kawaida.
Ndio tu tunafanya.
Sawa sawa.
Tunafanya. Mimi nitakuwa hapa leo, mwingine anakuja hapa kesho, mwingine anakuja hapa. En fait mimi objectif yangu napendaga tukue ba mingi. Na tukue na mfumo sasa ya Nigeria. Nigeria kuna number 1, pana number 1.
Kuna.
Bote biko.
Wote.
Sasa sie tuko tunaiga.
Asake amejaza arena ambaye ana miaka kama miwili umoja toka ametoka. Arena amejaza.
Jua lisapotiana.
Haya.
Unaelewa? Sasa tukikamata hiyo mfumo hapa tutaviweza sana, lakini hapa hivi kama mie siyakuwa au yaniita mjina ya msanii wa Kivu siyarizika. Sasa c'est quoi? Distraction. Mimi naweza penda huyu anafufuka, anafanya ile, kila mtu yuko na mashabiki wake. Kila mtu yuko nakata ngambo yake. Hawezi nyang'anya watu wote washabiki. Sasa ifo kila mtu anakuwa na guu yake. Mimi ni Gave Gave tu. Mimi Nova Kimende Nova Kimende tu. Tuelewe. Ndio si muziki inakuwa. Siwezi kumaliza washabiki wote mie peke, hapana.
Sawa.
Sasa tukikuwa wa mingi, jamaa mimi sikataraki collab me akwe sérieux. Tunafanya audio nzuri, sound ya bien, tunafanya video nzuri, tupa mjini. Twende sasa la muziki.
Tumepiga story nyingi sana. Chochote kile ambacho unaweza ukashare, ukawaambia watu juu ya muziki wetu katika hali ya kumalizana na wewe.
Niko washukuru watu wanaendelea kutusupport na muziki wetu uko sehemu nzuri. Saizi muziki wetu uko sehemu nzuri, nasisitiza upo sehemu nzuri sana.
Uko sehemu nzuri. Sehemu nzuri.
Na mwenyewe anaona iko sehemu mbaya na vinamkera, si aviache. Sisi tuko tunaviona iko sehemu nzuri sana. Muziki uko sehemu nzuri sana. Ukijikubali, ukijiamini, ukijisimama unapata mapesa ya kuonekana. Yuko miaka nilikuwa nafanya show ya $20. Pia miaka inaisha tu unafanya mashow ya unanunuliwa soda kama ni pombe pombe tu.
Kama ni nauli nauli tu.
Mimi sasa hii ukiniletea desa naiangalia tu hivi, unaiangalia hesabu desa iko kitu. Uko naelewa? Sasa hiyo wakitu muluyenge, unaona sasa tuko muluyenge, kumbe sasa tuko tunazipiga za mzuri sasa kule. Kuna cheza muziki kwa bia mashabiki. Muendelee kutusapoti, muendelee kukaza na kujivunia sana vyetu. Yaani kuplay vya kwetu kushinda vya watu wengine. Tunakuwa tunajitahidi kwenda mguu yao. Tunaona hapa anapenda mapiano hapa. Nya.
Twende mama piano.
Twende huko na sisi tuwachokonoe. Hapa anapenda hii coupé décalé. Nya.
Twende huko.
Tunaenda huko. Juu ya nini ya kuwaridhisha? Yaani ni babebe. Tu tunabalea na tunawapatia raha. Mie ndo ndabakomesha.
Asante sana Gave. Asante sana kwa muda wako.
Yo.
Tumepiga story nyingi sana, Mungu akubariki.
Asante.
Mapambano yako yanaonekana, jitihada zako, uchapakazi wako unaonekana, ni vitu ambavyo hatuwezi kuvificha.
Asante, asante. Amina, amina.
Na mimi sina zile tabia za kusifia maiti. Tumpe mtu sifa zake akiwa bado yuko hai.
Asante. Amina, amina.
Unafanya kazi nzuri sana. Ni moja kati ya vijana ambao tunajivunia kwenye tasnia yetu.
Asante. Endeleeni kujivunia.
Kwa mara nyingine tena tukikuhitaji bwana, usisite kuja.
Sawa mzee wa kazi.
Asante. Shehe Khan, Imran Khan.
She nani?
Kizazi sana mpenzi mtazamaji wa MWK TV, kama kawa, kama dawa, kama chawa, kama sawa, kama kawaida. Ukweli uko hapa. Utaratibu ni ule ule, hakikisha unaendelea kusubscribe, kushare, una like, then unapo drop comment, tuambie tu unapatikana wapi, unatufuatilia ukiwa wapi. Niseme nini tena? Alamsiki.